Na mtazamaji popote pale ulipo, kwa tabasamu na moyo mkunjufu na kusabai, hujambo na karibu kwenye matangazo ya taarifa za Kirk Machweo, ikiwa ni jioni nyingine njema na teule kwamba tunapatana nawe papa hapa ni kujuze mengi ambayo yamekuwa yakitukia mchana kutwa, nikiwa na matumaini kwamba siku yako imekuendea vyema kabisa. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati wa taarifa hizi ambazo tumeziandaa kwa kina. Mimi ni Chris Sambu. Naam, tuanze na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ambapo kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga amependekeza kutekelezwa kwa ripoti ya maridhiano ya NADCO ili kukabili baadhi ya masuala anayodai yanawahangaisha Wakenya. Akizungumza, Odinga ambaye amekuwa eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, amesema kuwa ni sharti gharama ya maisha ipungue, akiandamana na viongozi wa chama cha ODM ikiwemo gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro. Odinga aidha ameendelea kupigia debe chama chake akitaka viongozi eneo la Pwani kuwasajili wengi wa wanachama. Aidha, Odinga amewaonya wanaotaka kutumia chama hicho tu kupata nafasi za uongozi.
Bado tumebaki na miaka 4 mpaka uchaguzi mwingine. Mambo ya kuanza kampeni mapema ni kitu mbaya. Maana kinagawanya chama. Watu wanagawanyana. Wakati itakuja, wewe kwanza ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA kwanza, wananchi waone kazi yako. Ili ukifanya vizuri, hiyo ndio utatumia kwenda kuwa kama MP, kama unataka next time kuwa kama MP. Yule ambaye amechaguliwa kama gavana, wacha akafanye kazi yake kwanza, ili watu waone kazi yake. Wakati itafika ambaye wewe mwenyewe utajitokeza, lakini sio wakati huu. Ukianza kumkemea mtu na kila mara utaenda mahali kwenye mazishi, hiyo nasema hiyo afanye, mimi nitakuwa gavana, hiyo inaleta ugawanyiko.
Sisi tunataka ikija wakati wa election between sisi na UDA tuwe tunashindana ni magavana gani wamedeliver service kwa wananchi wao. Hiyo ndio itafanya baba a concentrate na zile counties ambazo hakuna governor wa ODM.
Tukose pesa tuwe nazo, lazima tuje tufanye shughuli hii mzito ya kuandikisha wanachama, na nitawapa sababu. Nchi hii ilivyosimama leo, kila mtu anatazamia na kutegemea chama cha ODM kukomboa nchi hii. Kama hujui hilo uniambie hujui. Kila mtu anaangalia chama cha ODM. Na ni muhimu kwanza tuanze kujipanga mapema na kukosoa yale makosa ambayo tulifanya.
Na sasa tukiangazia suala la uchumi ni kwamba kiongozi wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameisuta serikali kwa kile alichokitaja kama kukosa uwajibikaji katika uombaji madeni. Akizungumza mchana wa leo jijini Nairobi, Atwoli ameitaka serikali kutafuta mbinu mbadala, kwani kanuni za mashirika kama vile Benki ya Dunia na lile la IMF ni kali mno. Aidha, kiongozi huyo wa COTU ameitaka serikali kupunguza mzigo wa ushuru wanaowatoza Wakenya iwapo ina nia ya kutatua swala la gharama ya juu ya maisha.
People are highly taxed. People resort to applying black market system. Like now, for example, pay bills are no longer working in Kenya. How is the government going to realize revenue for the purposes of running the same government? So government must review that area of taxation and impress more to employers to give them some remission in order to continue with the normal or official tax or revenue collection to assist the government to make sure that government has what it wants. And government cannot get money if goods and services which are being bought are not being registered and people have no money circulating in their pockets to consume goods and services delivered.
Washukiwa 9 ikiwemo wafanyikazi wa mamlaka ya bandari KPA wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa madai ya utoaji zabuni kinyume cha sheria. 9 hao wanadaiwa kutoa zabuni kwa mapendeleo kati ya mwaka 2014 hadi 2015. Mbele ya hakimu Alex Ithuku, washukiwa hao wamekana mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kwa washukiwa 4 wa kwanza na shilingi milioni 1 kwa washukiwa wengine.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 7 mwezi wa Februari mwaka huu.
The particulars as follows. Between the 2nd April 2014 and the 2nd June 2015, at the Kenya Port Authority within Mombasa County in the Republic of Kenya, being an agent of the said public body, to wit a senior clerical officer at the Civil Engineering Department, you knowingly failed to disclose that you had a direct private interest and participated in the evaluation of tender number LP/074/15 for the clearance of debris at Westmont area for Kenya shilling 672,799, which tender was awarded to Chemiso East Africa, a business entity associated with you. Is it true? Is it true or not true, Robert Busemen?
Na tukitoka kwenye shoroba za mahakama sasa tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo washukiwa wawili wa wizi wameuliwa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi baada ya kuvamia duka lake katika kijiji cha Ngoingwa, kaunti ya Kiambu. Inasemekana wezi hao walikuwa miongoni mwa kundi la wezi wanne ambalo hapo awali walikuwa wametekeleza wizi kwenye shule ya sekondari kutwa ya Karibaribi na kuponyoka na vipakatilishi 16 pamoja na kuwajeruhi mabawabu wawili. Mwanahabari wetu Kelvin Mushiri anaarifu kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika Magharibi, Lawrence Muchangi, ameeleza kuwa washukiwa hao waliingia katika duka la afisa wa polisi kwa kukata nyaya na kuanza kupakia mali yasiyojulikana thamani yake. Muchangi ameeleza kuwa afisa huyo wa polisi alipiga washukiwa hao risasi na kuwaua papo hapo, wengine wawili wakitoroka na majeraha.
Wakati ya muda kama saa 8 usiku tulipata ripoti kuwa kuna boma ya mmoja wetu mwenye ni ofisa mwenye anaishi mahali kunaitwa Ngoingwa Maram Road, alikuwa kwake kwa nyumba katika hiyo estate.
Muchangi amesema kuwa ameanzisha mchakato wa kuwawinda washukiwa hao na kusihi raia kuripoti iwapo watapatana nao.
Walikuwa on process ya kupakwa magunia ndio abebe, lakini mwenyewe hakuwa amefanya audit ya duka yote, lakini tuko na hakika mali mingi haikuweza kuibiwa, ilipatikana. Tuliweza kupata hiyo mali.
Muchangi ameapa kuwa maafisa wa polisi watapambana vikali na magaidi kuhakikisha raia ina usalama thabiti. Kelvin Mushiri, Kirk Machweo.
Na tuingie sasa katika masuala ya elimu ambapo takriban wanafunzi 4,000 walioteuliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika ukanda wa kaskazini mashariki hawajafanya hivyo kufikia sasa na wala hawajulikani waliko. Kulingana na takwimu, kaunti ya Garissa ndiyo iliyo na idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza, huku pia kaunti za Wajir na Mandera zikiathirika. Vincent Kirosi ana undani wa taarifa hiyo.
Ni zaidi ya majuma mawili tangu shule za humu nchini kufunguliwa kwa muhula wa kwanza na wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiripoti zaidi ya juma moja iliyopita. Hata hivyo, hali ni tofauti katika kaunti za ukanda wa kaskazini mashariki, wanafunzi wapatao 4,000 waliofaa kujiunga na kidato cha kwanza wasijulikane waliko. Kwa mujibu wa takwimu zilizowasilishwa na mkurugenzi wa elimu wa kaskazini mashariki Aden Roble, kati ya wanafunzi 26,926 walioteuliwa kujiunga na shule za upili ni wanafunzi 22,462 tu waliofanya hivyo kufikia sasa. Kaunti ya Garissa ikiwa na idadi kubwa zaidi ya waliosusia, kwani ni 6,491 tu walioripoti kati ya wanafunzi 10,120.
Na ukienda hapa kwa mataa ama jijini, utaona population ya watoto shule ni very small, kidogo sana, lakini kwa kijiji wako wengi sana. And you see now, I don't know why now these parents are not taking the children to school. Kuna hii mambo ya duksi, lakini duksi watoto wanaweza soma duksi pamoja na shule, they can integrate.
Hata sisi tulisoma Duksi na tumesoma shule.
Kufuatia takwimu hizo, sasa kamishna wa ukanda huo John Otieno amewataka viongozi wa utawala kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wameripoti shuleni, machifu wakitakiwa kuripoti idadi ya wanafunzi wanaokwenda shuleni kila siku katika maeneo yao ya utawala.
You will be able to account for each and every pupil, each and every student in your area of jurisdiction, because the assistant chiefs know where they are. And there is no reason whatsoever, no reason whatsoever that would make a child not to go to school. The government has provided the capitation to schools, and the regional director is here, will confirm that. So we don't want to hear stories.
Vincent Kerosi, Kirk Machweo.
Na kwingineko, viongozi wanawake kutoka kaunti ya Homa Bay wameshtumu vikali visa vya wanawake kuuawa kikatili katika sehemu mbalimbali humu nchini. Wakizungumza kwenye jengo la bunge la kaunti ya Homa Bay, viongozi hao wameitaka idara ya usalama kuwajibika kuwapa ulinzi wa kutosha, huku kaunti ya Homa Bay ikisajili vifo vya wanawake wawili katika eneo la Nthika chini ya mwezi mmoja.
Following domestic rows as on such, we call on the police force to move with speed and have suspects arrested and arraigned in court and charges conferred against the husband, who of which unfortunately or fortunately for it, we heard that he passed on today morning. And the same, we urge the police and human rights defenders not to leave any stone unturned and see that justice be served and perpetrators sent to the gallows.
Ama kifo cha mwalimu ambaye aliuawa na bwanake sio jambo la kuchekesha. Kwanza kabisa ningependa mimi kama Mheshimiwa Pauline niite Wakristo kama pastor, bishops wajitokeze nje ili waweze kutusaidia kwa njia ya maombi, hasa kwa wanaume. Mbona sisi wanawake tukiwa na mapenzi nje la ndoa mnaona ya kuwa ni lazima mtuue, lakini nyinyi mkiwa na mapenzi nje la ndoa hamtaki hata mwanamke mwenyewe ama mke wako ajiingilie.
Na kwingineko, polisi huko Vihiga wanamzuilia mwanamume mmoja wa miaka 70 kwa tuhuma za kumnajisi mtoto wa miaka 12. Hii ni baada ya mtoto huyo kutoroka nyumbani kwao eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga hadi makao ya watoto kaunti ya Kakamega kukwepa dhuluma za kimapenzi aliyodai kutendewa na mshukiwa ambaye ni jirani yao. Aidha, mtoto huyo amesema kwamba alitoroka kwao baada ya babake mzazi kupuuza malalamishi yake. Polisi wamedai kuwa mshukiwa atafikishwa mahakamani hiyo kesho.
Ndugu wangu pastor alinipigia simu ya kwamba wakati alikuwa anaregesha watoto shule, ilikuwa wakati wa kuregesha shule wenye walikuwa katika shelter pale. Hasa wakati alikuwa anaregesha shule ndio akakutana na hii vituko ya kwamba mtoto alikataa ya kwamba wesi akabaki pale sababu alijua kila ambayo inatendekea. Sasa pastor akajaribu kuuliza, ndio akaeleza pastor kwamba anadhulumiwa na mzee wa miaka 70.
Defilement katika Vihiga County imekuwa juu sana, iko juu. Ni kesi kidogo tu ambazo zinafika police station na zinafika kotini, lakini nyingi zinaishia mashinani. Watu wanakaa wanasema mambo ishie nyumbani, na mtoto amedhulumiwa, wanalipa pesa alafu wananyamaza.
Dhulma dhidi ya watoto, awe ni kijana awe ni msichana, haistahili kamwe katika jamii. Manake unapoficha mambo kama hayo, yanazidi kuenea katika eneo lingine na yanasambaratisha maisha ya yule mtoto. Mtoto huyu mdogo alitoroka nyumbani kwa sababu ya makali ya mzee, ambapo alimfanya kama mke kwa muda mrefu.
Wakazi na viongozi wa kaunti ya Baringo wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu vipengee vya mswada vinavyobagua wananchi katika mswada wa nyumba za bei nafuu, wakisema kuwa vinavuruga kuhusishwa kwa upatikanaji wa nyumba hizo kwa watu wenye mapato ya chini. Hayo yamefahamishwa katika kikao cha hadhara kilichoongozwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Kimani Kuria, wakisisitiza kifungu maalum kinachohitaji amana ya 10% na dhamani ya kitengo hicho na kukiona kuwa kikwazo kisichoweza kutekelezwa na wengi. Mswada wa nyumba zenye bei nafuu uliopendekezwa, ambao kwa sasa unapigwa msasa kwa kukusanya maoni ya wananchi, unalenga kushughulikia upungufu wa nyumba hapa nchini.
Happens.
Not to be there. You have already purchased the house. You have already occupied the house. What happens to the dependents?
We are saying that you can even start paying for that house way before it is allocated to you. So these are all the things that we look at and trying to balance, the issue of making sure that there is a commitment from the new homeowner, but also that that commitment is not too punitive and that doesn't leave out a majority of the people that this affordable housing unit is actually targeted to make them benefit.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukupa wewe asante kwa kufuatilia matangazo haya kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa tabasamu na moyo mkunjufu nikupe wewe shukrani za dhati kwa kuwa umekuwa mtazamaji mwema. Ila kwa sasa niruhusu niondoke, sina la ziada. Mimi ni Chris Sambu. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana. Kwaheri.